Wakati jeshi la polisi likiendelea kuwazuia na kuwakamata waendesha bodaboda wanaoingia katikati ya jiji au eneo lililoainishwa CBD, waendesha bodaboda wamebuni mbinu mpya ambayo hata hivyo ni hatarishi kwa maisha yao na watu wengine, ambapo hupita kwa mwendo kasi na kufanya polisi katika maeneo husika kushindwa kuwakamata. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Majira asubuhi katika barabara ya Jangwani, askari wa FFU walikuwa wametanda katika barabara ya Morogoro kuingia mjini kwa kuwasimamisha, kuwapekua mabegi pamoja na kuwataka kuonyesha vibali vinavyowaruhusu kuingia mjini, huku wengi wao wakishindwa kuonyesha na kuishia kukamatwa kwa kukaidi amri ya kuingia mjini. Katika kamata kamata hiyo mpaka Channel 10 inaondoka eneo hilo majira saa 2 na dakika 20, tayari vijana zaidi ya 21 pamoja na pikipiki zao walikuwa wametiwa mbaroni. Katika kubuni mbinu mpya hatarishi ya kuingia mjini, vijana bodaboda walikusanyika katika kituo cha mabasi ya mwendokasi na kuamua kupita kwa kasi barabara inayotoka magari kutoka mjini kwenda Magomeni kwa mwendo wa kasi, na hali ilikuwa kama hivi. Kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam Simon Sirro akizungumza jana na waandishi wa habari amesema sababu kubwa za kuwazuia waendesha bodaboda kuingia mjini zinatokana na wengi wao kujihusisha na matukio ya uhalifu, kuwabeba wahalifu wanaotumia silaha pamoja na kutotii sheria za usalama barabarani. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.